Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Deal done. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans imemsainisha beki Kisiki Ibrahim Hamad Bacca nyongeza ya mkataba mpya wa miaka miwili utakaoambakisha kikosini hapo mpaka mwaka 2027. Bacca amekuwa na kiwango bora ndani ya kikosi cha wananchi kwa akianza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza Yanga pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo Ibra Bacca atakuwepo mpaka 2027 pale Dar es Salaam Young Africans. Labda itokee emergency auzwe. Engineer Hersi Said.
Yatakayomfanya acheze mpaka azeeke. Na niwaambie tu, wakati anakuja Bacca alikuwa na mshahara ambao wakati huo ulikuwa mkubwa kwake, si ndio? Lakini sasa mshahara ule umeongezwa zaidi ya mara mbili. Leo nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wamevaa misuli, eh? Katika kuenzi culture ya Zanzibar, katika kuenzi utamaduni na maisha ya Wazanzibari, utamaduni wa maisha ya Watanzania, utamaduni wa maisha ya watu wa mwambao wa pwani, ni nafasi maalum ya kukuza utalii, ni nafasi maalum ya kukuza culture ya Watanzania, lakini nafasi ya kumpa mahusiano mazuri kati ya mchezaji na klabu yake.
Jamaa huyu amekuwa top sana, top manyota kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, timu ya taifa pia. Ule utatu utakatifu kwa maana kwamba Job, Nondo, Bacca. Unasemaje mkataba Dani?
Kumuongeza mkataba maana yake inaashiria kwamba huduma ambayo anaonyesha Bacca kwenye kikosi cha klabu ya Yanga inawashawishi mabosi wa klabu ya Yanga kuweza kumuongezea mkataba, wakiamini kwamba akiendelea kutumikia klabu ya Yanga maana yake ni kwamba ataifanikisha kuweza kufikia malengo yake yeye kama yeye mchezaji, lakini pia kuweza kufikia malengo ya klabu. Lakini nje hapo, kama unapomtengenezea mkataba muda mrefu mchezaji yote, maana yake kwanza unaongeza thamani ya mchezaji husika. Kwa sasa hivi Bacca, hata kama timu yote ikija ikiamua kwamba ivunje mkataba wa Bacca, maana yake kwanza watapiga tathmini kwamba anatakiwa kubakia Jangwani kwa muda gani. Sasa maana yake sasa waanze kupigia tathmini ya mkataba wake, thamani ya mkataba wake. Kwa hiyo kuongeza mkataba maana yake viongozi wa klabu ya Yanga na klabu ya Yanga kwa ujumla wameridhia waweze kumuongezea mkataba, maana yake huduma ambayo anatoa Bacca viongozi wameridhika. Lakini nje hapo wanaenda kuongeza thamani ya mchezaji yeye mwenyewe husika, awe na thamani kubwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini nje hapo huenda sasa tukaweza kuona Bacca akiendelea kudumu kwenye kikosi cha klabu ya Yanga.